Waalamu, Allah anasema nataka mujue, waalamu, jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na nani? Ma'al muttaqina, yuko pamoja na wacha Mungu. Katika aya zilizokuja kuelezea faida ya takwa, hii ndiyo aya iliyoelezea faida kubwa ya takwa. Ziko aya zimekuja, mathalan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, faida hiyo wa yaghfir lakum dhunuba. Imekuja aya innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Zimekuja aya hizo, inna lilmuttaqina mafaza. Hizi zote zinazungumzia mafanikio ya wale ambao wataishi na takwa ya Allah. Lakini hii Mwenyezi Mungu anasema waalamu, nataka mjue ilmu liyaqini, anna Allah bi anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu siku zote, wakati wote, mahala pote, ma'al muttaqina, yuko pamoja na wenye kumwogopa yeye, popote utakapokuwa, kwa matatizo yoyote utakayokuwa nayo, kwa shida yoyote utakayokuwa nayo, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Ishi na sifa ya takwa. Tunakwenda pamoja eh? Faminhum wa idha ma unzilati suratun, Allah anasema la kushangaza na la kusikitisha, inapoteremshwa sura min suwaril Qur'ani, katika sura za Qur'ani, faminhum man yaqul, miongoni mwa wale wanafiki wapo wanaosema ayyukum zadatuhu hadhihi imana, hii Qur'ani iliyoteremshwa nyie ndio imekuzidishieni nini? Mmefahamu nini? Kimeongezeka nini? Imani yenu imeongezeka wapi? Yani wanafiki wanasema Qur'ani kuteremsha kwake hakuna faida yoyote inayopatikana. Tumefahamiana eh? Wanafiki wanasema hivyo. Idha ma unzilati suratun, inapoteremshwa sura, faminhum, miongoni mwa wanafiki, man yaqulu, wapo wanaosema istihzaan, ayyukum zadatuhu hadhihi imana, nani imemzidishia sura hii imani? Ay min haulai almunafiqina man yaqul istihzaan ayyukum zadatuhu hadhihi imana ala wajhi alistikhfafi bilquran, lengo lao kuidogesha na kuifanya haina faida Qur'ani, ndio lengo lao. Kaannahum yaquluna ay ajab fi hadha wa ayu dalil fi hadha, ajabu yenyewe iko wapi? Dalili yenyewe iko wapi? Mwenyezi Mungu anawajibu wanafiki, anasema fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, inapoteremshwa aya au sura, fazadatuhum imana, wao inawazidishia imani, wa hum yastabshirun, na wao wanafurahi inapoteremka Qur'ani. Na kupitia aya hii tunafahamu hivi, imani huwa inapanda na inashuka. Sawa eh? Imani haiko katika kiwango kimoja. Hata we mwenyewe unaweza ukawa unajifanyia ibada kipindi fulani ukajihisi hasa kidogo, Mungu alhamdulillah. Na kuna kipindi unaweza ukasema nimeporomoka siku hizi, hata swala za usiku sina, funga za Alhamisi zimenipotea. Ushafahamu eh? Unaweza ukajijua wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo imani inapanda kutokana na twaa zako, na imani huwa inashuka. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana, walioamini sura inapoteremshwa, darasa kama hili tunalohudhuria, lazima mtu imani yake ipande.
Kama haikupanda imani yake, ajiangalie vizuri sana, itakuwa ana matatizo huyo mtu, ima kula yake haram, ima mavazi yake haram, au anapolala pa haram. Kwa hivyo Qur'ani kwake yeye haiathiri, lakini haiwezekani uhudhurie katika darsa za Qur'ani, katika darsa za hadithi za Bwana Mtume, alafu wewe bado imani yako isipande, utakuwa una matatizo. Tunafahamiana kwa nini utakuwa una matatizo. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minina. Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni rehma, lakini kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani inaposomwa kwa madhalim haiwazidishii chochote isipokuwa wanazidi kula khasara basi. Lakini Qur'ani ikisomwa kama hivi kwa waumini, lazima tuondoke na kitu. Jilazimishe uondoke na kitu. Tumefahamiana? Tayib. Aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema qul lilladhina amanu, sema kul huwa lilladhina amanu huda, sema Qur'ani kwa wale walioamini ni muongozo rasmi, muongozo sahihi kwa wale walioamini, wa shifaun. Lakini Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni kiombezi. Walladhina la yu'minuna, ama wale wasioamini, fi adhanihim waqrun, katika masikio yao kumezibwa, wa huwa alaihim ama, na wao hiyo Qur'ani kwao hawaoni kitu, ni upofu mtupu, hawaoni kitu. Anasema ulaika yunadauna, wale waliokuwa ndani ya masikio kuna vizibo, nyoyo zao zinarana. Inaposomwa Qur'ani, ulaika, watu hao, yunadauna, kama kwamba wanaitwa mimmakani mbaidin, kutokea mbali wanaitwa waje katika Qur'an. Wanakujaje ili hali watu wenyewe hawasikii? Tumefahamiana? Isije Qur'ani ikaja kwako ikadunda katika sura kama hiyo, utakuwa minal halikina. Mwenyezi Mungu asitufanye hivyo. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa amma alladhina fi qulubihim maradhun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya unafiki, ya shaka, fi dini llahi, kuhusiana na dini ya Mungu, ikisomwa Qur'ani fazadatuhum rijsan ila rijsihim, inawaongezea uchafu juu ya uchafu waliokuwa nao. Wale wachafu Qur'ani haiwasafishi, bali inawaongeza kuwa wachafu, kwa sababu wao hawaitaki na wao Qur'ani haiwataki. Sawa eh? Ukiikataa dini yao inakukataa mara mia. Ndivyo ilivyo dini. Ukiikataa dini yao inakukataa mara nyingi zaidi. Na ndio maana unaona wakati mwingine watu wenye majina ya Kiislamu wakasema maneno watu tukashangaa, huyu si Muislamu, mboni kasema hivi? Ni kwa sababu dini haitaki na yeye inamkataa na inawafahamisha watu, pamoja na kwamba huyu munamwita Alhaji, lakini huyu dini hana. Umefahamu eh? Kuwa alhaji si sababu. Kuna watu walihiji pamoja na mtume na wanafiki. Sawa? Alhaji jina wengi tu wanalo, shafahamu. Wengine wamekwenda, waliporudi wakasema tumerudi mjini sasa, kule shamba hakukusaidia kitu, lakini bado alhaji. Umefahamu eh? Mungu asitutihani hivyo. Lakini katika nyumba ile, nyumba tukufu, mahala patukufu, mitume wote wa Mungu wamekwenda mahala pale, auliyaullah wote wamekwenda mahala pale, watu wanapalilia Kila mtu aende mahala pale, alafu mtu anarudi, badala afadhali basi tunasema ingelikuwa afadhali angelitoka kimya kimya, watu wakashangaa, ah, fulani jamani, fulani. Kwani sisi tunawasikia watu wengine wanapiga maji, wewe hujawasikia? Umefahamu eh? Kuna watu wanazungumza wanapiga maji, lakini hajasimama akasema mimi narudi mjini kwanza kupiga maji. Sawa? Kwa hivyo naye angerudi tu huko mjini kwake kimya kimya, lakini kufika kuudhalilisha Uislamu kwamba eti katika Uislamu ni shamba, maana yake kwa watu wa shamba Uislamu ni wa Mtume, Uislamu ni wa Mwenyezi Mungu. Unakwenda kusimama kwamba ninakuja mjini tena, ninatoka kule shamba. Allahu akbar! Haya maneno ni makubwa sana. Kwa hivyo ukiukataa Uislamu wao unakukataa zaidi, ukiikataa Qur'ani na yao inakukataa zaidi. Sawa? Waman yushaqiqi llaha warasula, sawa. Waman yushaqiqi llaha warasula wayattabi ghaira sabili lmuminina nuwallihi, nenda zako, kwa sababu wewe ni pole. Sawa? Pole, lugha ya shekhe wangu rahmatullahi alayhi alikuwa anatusomesha, kuna watu wanaitwa mapole, likipoleka poleka nalo, likiingia mwituni chukua njia wende zako. Pole hilo, kuna majitu mapole. Tayib, fazadatuhum rijisan ila rijisihim wamatu, wanafika kufa wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Allah anasema ala yarauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marrataini, hawauoni uwezo wa Mwenyezi Mungu wale watu majeuri wanafiki na makafiri, kila mwaka walikuwa wanatihaniwa mara moja au mara mbili, eh? Hina yanzilu fihimul wahayu, wanaona thumma la yatubuna, kisha maskini hawarudi nyuma wakaomba msamaha, wala hum yadhakkarun, wala wao hawakumbuki hawawaidhiki wakazingatia. Mwenyezi Mungu anasema hizo.